Yanaendelea sasa hivi mjini ni sio ya kitoto kwa sababu ya kile ambacho kinafuata. Nazungumzia dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa hivi pamekuwa pamoto sana. Ukimzungumzia Jerry Muro, mara hiyo hiyo utamzungumzia Haji Sunday Manara kuhusiana na jinsi ambavyo amekuwa na mabishano katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kupitia Instagram ya Jerry Muro ambako ni official account yake aliweza kuandika ujumbe mmoja mrefu kweli kweli, lakini nitausoma kadiri ambavyo ameuandika na ili uweze kujua kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Mji umekuwa wa moto sana, na kwenye anga la kimichezo sasa hivi unazungumzia miamba hao wawili ambao kipindi kilichopita, nazungumzia wakati kabla Jerry hajawa mkuu wa wilaya, hao wote walikuwa ni miamba ya soka kwenye uzungumzaji. Yani ulikuwa uwezo ukaizungumza dabi ya Kariakoo hujamgusa Haji Sunday Manara wala hujamgusa Jerry Muro. Sasa hivi Haji ni kama mwaka wake wa sita wa saba hivi kwenye kuwa msemaji ndani ya klabu ya wekundu hawa Msimbazi Simba. Anaandika Jerry kwamba naomba kuweka kumbukumbu sawa. Katika mahojiano wangu nilisema na nukuu, kwa sasa Haji Manara akatafute kazi ingine nzuri ambayo ataifanya mara baada ya kufikia ukomo wa maisha yake kwenye soka, na nikashauri kazi itakayokufaa ni kwenda kuwa mwalimu wa madrasa. Sasa tatizo liko wapi? Kwani wewe hujasoma vizuri Quran takatifu mpaka ushindwe kufundisha wengine? Kwani wewe huwezi kuwa mwalimu wa madrasa? Au kwa kuwa unakaa na unazungukwa na hao wanaokutia ujinga? Sikiliza kijana, katika hili pambana na hali yako na usisingizie mwamvuli wa dini katika michezo. Kama kosa langu ni kukushauri ukawe mwalimu wa madrasa, jambo ambalo nimekushauri vizuri na nimekushauri jambo jema, basi niwie radhi. Mwisho, wache tabia za kutafuta kichaka cha kujifichia unapokuwa unashindwa vizuri ama unashikwa vizuri. Nadhani unanijua, nikiamua kukushughulikia katika mpira kamwe huwezi, huwa sikoseagi. Najua na kupiga wapi za chembe mpaka unakaa chini na maji unayaita mma. Hivi ulikuwa na trailer, hii ilikuwa ni trailer. Picha lenyewe linakuja tarehe 8 Machi 2020 pale Taifa. Kaa vizuri, kazi imeanza sasa. Mwisho, kumbuka nilipokutoa wewe kijana, na uwe na adabu na wakubwa zako. Akaweka emoji moja ya ngumi alafu ya msuli moja amekunja, alafu akamtagi Haji Sunday Manara ama akammention kwenye posti hiyo ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akielekea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi sasa hivi, mabishano kadhaa ambayo yanaendelea kufanywa na pande zote hizi mbili, nikizungumzia wafalme hawa wa usemaji wa soka nchini Tanzania. Namzungumzia Haji Sunday Manara pamoja na mwenzake, namzungumzia ofisa habari wa zamani, namzungumzia Jerry Cornelius Muro ambaye sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya DC wa Arumeru. Na Manara ameandika tena kupitia ukurasa wake wa Instagram, licha ya kuongea akasema, niguse kokote ila sio katika imani yangu. Walimu wa madrasa wana heshima kubwa sana katika jamii na wana uwezo mkubwa wa mfano ni mimi ambaye nishawahi kufanya hiyo kazi. Nani katika wale wasemaji wote anayeniweza? Anauliza, nani katika wale wasemaji wote anayeniweza? Katika hili sio DC, hata mawaziri hawezi kudharau imani za watu wengine na kisingizio chochote kile. Haki ya waalimu wote ilindwe na Watanzania tuungane katika hili. Huu shamba wa vyeo baadhi ya watu usituogopeshe abadan. Baadaye pia akaweka clip nyingine ya video. Nasubiri huyu DC anayetapa aje kuniweka ndani. Nitapita Meru wakati naelekea katika marathon ya Kilimanjaro, na ngoja kwa hamu kubwa awatume watu wake au yeye mwenyewe aje kunikamata. Kama yeye ndiyo mkuu wa nchi hii, ina maana yeye yupo juu ya sheria, ajaribu kuniweka ndani. Heshima na hadhi ya hivi vyeo inaharibiwa na watu wa aina hii ambao kwa cheo si nidhamu ni zahma. Nitasubiri pale waziri wa TAMISEMI atakapoona yupo Mtanzania akawekwa ndani Na DC kisa tu msemaji wa Simba. Ngoja tusubiri DC aje kucheza tombola na mwalimu wa madrasa. Hakuishia hapo, akaweka clip nyingine tena akaandika, kwa weledi niliyopewa na chama changu, kwa mafunzo nilionayo yakiwemo haya ya madrasa, ukomavu wangu, kwa heshima ya familia na klabu yangu ninayoifanyia kazi, abadan siwezi kumjibu mtu matusi, hususan mtu mwenyewe mamlaka yake ya uteuzi, kiongozi wangu mkuu. Nikijibu matusi msukule ni kudharau mamlaka ya uteuzi. Ni heri uwe bwege kwa muda ili uishi ukiheshimiwa siku zote. Haya anaandika Haji Sunday Manara, ikiwa ni posti yake ya mwisho kuandika. Lakini posti iliyofuata ni posti aliyoweka clip video akionekana makamu rais Mama Samia Suluhu Hassan akieleza kuhusiana na kutotoa majibu. Nidhamu ni kutokumjibu mtu anayekutukana ama kumjibu mtu matusi, kwa sababu ukimjibu kwa matusi nao pia ni jambo hiyo ni inaendelezwa ama jaramba linaendelezwa kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa, nikizungumzia hali halisi ya yale ambayo yanaendelea kuelekea kwenye pambano la watani wa jadi ambao linapigwa Machi 8 na joto lake limeanza kupanda kila kona. Yuko jamaa mmoja anaitwa Simba WSP Fans anasema hivi punde tu pesa zako zitarudishwa. Jerry Muro akamjibu hizo pesa mngemchangia yeye wakati anahitaji. Huyu anaitwa Tanga Market Solution anasema kesho kasema atakurudishia hela zako. Hayo akayasema, anasema arudishe na riba. Haji sana huyu Jerry Muro akawa amemjibu huyu ambaye alimwambia. MC Petit anasema lakini Mheshimiwa Haji ana historia na alama katika soka hili kuliko wewe. Sasa ubora wako upo kwenye nini? Jerry akamjibu unajua hata uoga nayo ni alama na ameacha alama hiyo. Moja kati ya majibu ambayo yanaendelea kujibizwa na komenti ziko nyingi kweli kweli ambazo zimeachwa kuendana na mabishano haya yanayoendelea. Labda nikukumbushe kidogo tu kuhusiana na yale ambayo aliyasema Jerry Muro na ambayo yakaibua yote haya ambayo yanafuata mpaka anajibu Haji Sunday Manara ni kuhusiana na press ambayo ilifanyika jijini Dar es Salaam kwenye makao makuu ya Young Africans. Na baada ya kufanyika kwa press hiyo alizungumza mengi sana Jerry, na mara baada ya hapo ni kwamba akapata wasaa sasa Haji kuweza kuyajibu akiwa Mwanza mara baada ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali ya kombe la Azam, nazungumzia kombe la shirikisho la Azam. Mara baada ya hapo ni kwamba alipata wasaa wa kujibu kutokana na yale ambayo alizungumza Jerry Muro wakati akiwa na viongozi wa Young Africans akiwa makamu mwenyekiti na baadhi ya viongozi wengine waliokuwa wamemzunguka, ambako inadaiwa kwamba yuko likizo bana, mkuu wa wilaya ya DC wa Arumeru yuko likizo, na ndio maana apata wasaa huu wa kuweza kulitikisa tikisa kidogo soka la Tanzania, akiwa zamani ndo alikuwa msemaji wakati huo akiwa na Haji wakitikisana kweli kweli, hasa kwenye mapambano haya watani wa jadi. Lakini yote kwa yote ni kwamba imefikia katika wakati ambao majibizano haya yametoka kwa pande zote mbili. Manara amejibu, lakini Jerry pia alizungumza na mengine mbalimbali yanaendelea, na bado majibu yangala yanaendelea paka pale nadhani Machi 8 itakapomalizika na kumjua mbabe ni nani. Atakayezungumza wa mwisho ndiye ambaye atakuwa mwanaume sasa, kwa sababu haya yote yanazungumzwa na kila kona, majibizano, akizungumza ile huyu anajibu. Kwa hiyo tunasubiri Machi 8, nani atakayeibuka mshindi katika pambano hilo ndiye ambaye atasababisha upande wake uweze kuibuka kinara na kuweza kuwa wa maana zaidi kuliko upande mwingine. Jerry wakati anazungumza maneno yake kwa uchache yalikuwa ni haya, wakati akilenga upande mmoja hasa wa ajira, ya kuendelea kujikita zaidi kwenye ajira ambayo Haji ameendelea kuwemo kwa muda mrefu, akidai kwamba ni kwa muda mrefu. Licha hivyo ni kwamba Haji anadai huko mtu anaweza akakumaliza kama ana uwezo wa kuitakia ajira yako kwamba uondoke kwenye ajira, maana yake ana uwezo wa kukua. Haya ndio ambayo yanaendelea mjini kwa sasa hivi, ndo gumzo. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kwa hili ambalo ama haya ambayo yanaendelea. Maoni yako ni yapi? Upande gani ambao unadhani unastahili kupata ushindi mpaka sasa hivi, au tusubiri pambano la Machi 8?
Hawa kuingia kwenye uongozi haimaanishi sisi tumetupwa nje. Hawa wamekuja uongozi ni kupokezana vijiti. Ndio tofauti ya tui la nazi na maziwa, ndio tofauti yetu na Simba. Mimi nimewapokea kina Nogas, wamenipokea kijiti, lakini yule ndugu yangu yuko tu ameng'ang'ana pale pale. Kigando utazani hana kazi ya kufanya. Uongozi ni kupokezana vijiti. Sasa amekaa utazani yeye ndio irizi au yeye ndio msukule wa Simba. Unang'ang'aniaje?
Amefika kwenye kiwango cha juu cha mafanikio. Achia wengine. Mimi nimewachia kina Nogazi hawa. We kaka unabaki tu, unabaki tu. Rudi kafundishe madrasa. Najua unachokijua ni kufundisha madrasa. Rudi kafundishe madrasa. Maana ndio elimu ulionayo kubwa ambayo unaweza ukanitisha hata mimi. Kwenye hilo, kwenye kufundisha madrasa, shehe, sina tatizo na wewe. Rudi kafundishe madrasa. Lakini huku waachie wengine. Yanga ndio sehemu ambayo watu wana exercise uongozi. Alikuwa Dr. Tiboroa, alikuwa Baraka, amekuja Dr. Kagoro, Dr. Ruago, ataondoka, atakuja mwingine. Ndio Yanga ilivyo. Yanga kama CCM, Yanga kama serikali ya Magufuli. Alikuwa Kikwete, kaja Magufuli, alikuwa Mkapa, alikuwa Mwinyi, lakini kule wale wale tu. Wale wale tu. Wameanza na Mo tangu Mo akiwa mdogo mpaka leo Mo yupo. Sisi tulikuwa na Manji, Manji kapita zake kaondoka. Sasa hivi amekuja Garibu. Chuma cha reli, shababi, mwanamme, kidume. Yanga inakwenda. Lakini nyinyi Mo, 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 Mo. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Lazima niwaambie ukweli. Na Yanga inakopita ni kitu cha kawaida. Wameingia hawa wapya, kwa hiyo wana mitazamo. Mpaka Dr. Kagoro, Dr. Ruago, nikimtaja Kagoro anajua ni ndugu yetu. Dr. Ruago na Mwakalibela wakae, itahitaji muda. Lakini wakishakaa wakichanganya wanakwenda. Wale wenzetu wako vile vile. Lakini pia jamani, mkumbuke hawa wameumia miaka minne. Miaka minne hawakuwahi kupanda ndege, wanapanda Yutong. Sasa hivi walau jua limewakia kwao, ndio wanaanza kuwa na mdomo. Sasa tunawaambia, tunawakumbusha, miaka hii yao mitatu wanayopambana kupata ubingwa, sisi tulishaupata. Lakini nataka niwakumbushe, Yanga ndio klabu pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kutoa kombe hili kwa mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote. Na Yanga ndio klabu pekee kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki iliyoanzishwa ya kwanza kabla ya nyingine. Alizaliwa Yanga ndo akazaliwa Simba. Kwa hiyo sikio haliwezi kuzidi kichwa. Hiyo wakae wajue. Na Yanga ndio klabu pekee ya wananchi. Watu wote wanajua. Wale wengine ni mabwanyenye, wako watatu tu wanne. Wanashika hatima ya maisha ya wenzao wale wengine. Na wale wengine misukule sijui wanaendaje na wao wanakwenda. Waje wajifunze kwa wananchi huku. Sisi umoja wetu ndio ushindi wetu na tunakwenda, tutakwenda. Kwa hiyo mimi nataka mjue wananchi. Nataka wanachama wajue na mashabiki tumerudi. Tumeleta password.